Ni ngumu kufichika, ni raha tulizokuwa nazo sisi wakati huu. Halifichiki na hatuwezi kuficha, tuna raha kweli na tumeenjoy mno. Kama tungepimwa uzito sasa hivi sisi Friends of Berkane ambao makao makuu yetu ni pale Twiga na Jangwani, kila mmoja wetu saizi kilo 5 mpaka 10 zimeshaongezeka kwa raha tulizozipata siku ya jana. Uongo kweli?
Sahihi kabisa.
Uongo kweli?
Sahihi kabisa.
Sasa nianzie pale ambako wao waliishia. Mara ya mwisho nawasikia wakizungumza, maanake hawajazungumza muda mrefu. Mara ya mwisho walikuwa wanasemezana kwamba ni kwa kipekee kabisa nichukue fursa hii kuwapongeza wamiliki, wasimamizi, mabosi na kila aina ya neno unaloweza kuwaita hawa ambao wametupa eneo hapa Seafood Lovers. Tumekuja leo sisi Friends of Berkane kuenjoy. Naomba tuwapigie makofi mengi sana Seafood Lovers. Hapa mjini kuna watu wengi wanauza vyakula, lakini ukitaka vyakula vyenye ubora unakuja wapi? Seafood Lovers. Ni mahala sahihi kabisa. Kwa hiyo nawakaribisha Watanzania wote pata nafasi ya kupita hapa Kinondoni, maeneo ya Kwapinda, njooni hapa Seafood Lovers mle. Kuna kila aina ya chakula hapa, kila aina ya vinywaji, ni wewe tu na hela yako. Chai pia ipo eh? Ukikosa pia hela yako wewe njoo tu. Mwenyekiti, maanake walikuwa wanataka kusikia salamu za injinia, naomba niwape hapa. Mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu Barani Afrika, Injinia Hersi Ali Said, anawapongeza sana klabu ya RS Berkane kwa kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika. Yeye kama mwenyekiti ameenjoy na anawapongeza. Kwa hiyo kama kuna timu inataka salamu za ongea za injinia, chukueni kombe. Hizo ni salamu za mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu barani Afrika. Na wiki ijayo kuna fainali nyingine ya Champions League, wanacheza Pyramid na Mamelodi Sundowns. Bingwa atapongezwa tena. Kwa leo zimeanza salamu za pongezi kwa Berkane, zinafuatia za Champions League. Jambo la pili, nimeona mashabiki wengi wa Yanga hapa tukitangaza kwamba tumemsamehe yule refari. Kwa maana hiyo yule refa alikuwa sahihi na yuko sahihi mpaka leo, hana baya. Nimeona wavimba macho wametaka kumkunja. Nimeona wamevamia chumba cha mwamuzi wanataka kurusha ngumi. Tuwaambie watafute sababu nyingine, ila wasitutagi kwamba oh, sisi Tanzania tunaonewaga. Sisi Yanga hatujawahi kuonewa na refa yule. Maana naona maneno yashaanza, huyu refa hatuoneaga wa Tanzania, ni uongo.
Sisi hatujaonewa.
Sisi Yanga hatujawahi kuonewa na tumejiridhisha ule mpira haukuvuka. Refa oye! Atusamee. Siku hiyo tulikuwa tuna hasira, tulikuwa tuna presha ya matokeo, tulikuwa tuko mbali na nyumbani, Tuliozungumza mengine hayo atusamehe tu, lakini kiukweli Watanzania hatujawahi kuonewa na yule refa.
Au waje wiki ya wananchi.
Lile halikuwa goli. Kwa hiyo asitutagi mtu kwenye mazungumzo yake kwamba sisi na Yanga tumeonewa, ni uongo. Sisi Yanga hatuna shida na mwamuzi yoyote yule aliyechezesha michuano ya Afrika. Hilo ni jambo la pili ambalo nikasema ni vizuri niliweke wazi hapa Watanzania wapate kufahamu. Jambo la tatu, jana tumeshuhudia uhuni mkubwa ukifanywa na baadhi ya wahuni pale kwenye uwanja wa New Amaan Complex. Hawa baadhi ya wahuni walirekodiwa wakiwafanyia vurugu Wakiwavua jezi zenye thamani zaidi duniani, jezi za klabu ya Yanga, baadhi ya watu waliokuwa wamezivaa. Lakini wakaenda mbali zaidi, hawa watu waliovaa jezi ya thamani zaidi duniani wakawa wanatolewa nje ya uwanja wasiangalie fainali. Tumie fursa hii kwanza kuwaambia vitendo hivi sisi kama viongozi wa klabu ya Yanga vimetusikitisha sana na tunavilaani, kwa sababu sisi tunaamini kwenye uungwana kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Hivyo tunaziomba mamlaka zote ambazo zinahusika, kwa sababu video zipo, watu hawa waliofanya ule uhuni wachukuliwe hatua kali na iwe fundisho kwa watu wengine. Lakini neno langu kwa mashabiki wa Yanga ambao jana wamekumbana na kadhia hiyo, kwanza tuwape pole. Tunafahamu mlisafiri wengine kutoka mbali, kakata viingilio. Ile ni mchezo wa fainali, sio mchezo wa mtu, ni mchezo wa kafu. Kila mtu ana haki ya kuangalia ule mchezo. Kwa hiyo tuwape pole. Lakini kwa wengine ni waombe, endeleeni na ustaarabu na tamaduni ambayo Yanga tuko nayo. Tusijiingize kwenye makundi ya wahuni wachache ambao sasa hivi wanaanza kupandikiza chuki kwenye ushabiki wetu ambao tuko nao. Tumewasikia wakiongea bila wasiwasi, wakitishia watu maisha. Tumewasikia bila wasiwasi wakitangaza misiba kwa watu, na sio tu watu, na familia. Sisi tulistaajabu sana kuona mtu sijui ana mamlaka, maana tumeshindwa, tumekaa kimya, hatujui mtu ana nguvu gani, hatujui wenzetu wana mamlaka yapi, mpaka unasimama mbele ya hadhira unatangazia watu utawazika Mwanakwerekwe, wengine utawazika Kisutu. Hatujui wenzetu nguvu hiyo wanatoa wapi. Lakini niwaombe wana Yanga, sisi tusiingie kwenye hizo chuki za kipuuzi. Tulinde utamaduni na desturi yetu ya uungwana, kama ambavyo waasisi wa klabu hii, wazee wa klabu hii, wakubwa wetu na sisi na wadogo wetu watakaokuja kuishangilia klabu hii Yanga, kwanza ni ustaarabu. Nimeona kwenye magrupu ya WhatsApp watu wana hasira kweli kweli, wakipania kulipa kisasi. Nisiwe mnafiki, nimeona watu wakipania kulipa kisasi, lakini kama kiongozi wenu nipo hapa kuwaomba, futeni hayo mawazo, futeni hayo mawazo, tubakini kwenye utamaduni wetu, na itakapokuja mechi nyingine ya kimataifa kama zilizopita, kama una jirani yako mualike aje kuitazama Yanga apate burudani. Kama kwenye timu yako unaye Pacome Zouzoua, unaye Prince Dube, huwezi kuwa na wasiwasi wa kumwalika mtu aje aangalie burudani. Naomba nirudie hapo. Kama kwenye timu yako, timu yoyote tu ile duniani, una mchezaji kama Max Nzengeli, una mchezaji kama Faisal Salim, huwezi kuwa na wasiwasi kualika mashabiki waje waenjoy burudani. Ni kweli hata kule Chamazi watu wanaenda kuangalia Azam bwana. Ukishakuwa na timu nzuri huwezi kuwa na mashaka mashaka, huyu akija sio itakaje kuwaje. Shabiki jukwani anakuhujumu nini wewe? Timu huna. Timu huna. Unaanza kutengeneza vikwazo vikwazo. Ndio maana narudia tena, ndio hapo umeweka msisitizo hapo. Kama una wachezaji wazuri kama Pacome, timu yako ina Max Nzengeli, timu yako ina Jibril Sila, timu yako ina Faisal Salim, timu yako, nyie mnashangilia nini?
Ina Mpanzu pembeni.
Timu yako ni nzuri, kwa sababu nchi hii hata pale Azam watu wanataka kuangalia mechi. Uongo kweli? Si mnaendaka Chamazi kuangalia Azam? Mlishawahi kufanyiwa fujo? Ko sajilini wachezaji wazuri. Kwa Mbili mbili kwa mbili mbili.
D mbili.
Hata mimi nimefundisha timu juzi, nimefungwa mechi tatu. Sijawahi kutaka watu wapigane. Hasa wewe umeshonwa tu mbili, unarudi huku mishipa ya shingo inakutoka. Matokeo yake sasa wamekwenda kuitengeneza fainali mbovu zaidi katika historia ya CAF. Hakujawahi kutokea fainali mbovu kama tulioiona siku ya jana. Hivi watu mnafikaje fainali mechi mbili dakika 180 mna on target moja?